Kilio kikubwa cha msanii Harmonize ni pesa zake. Kinachoonekana ni kwamba kipindi ambacho yupo kwenye mahusiano na Kajala ni kwamba benki akaunti yake ilipuruswa, yani alikuwa anatumia pesa nyingi sana ili kuweza kumfanya mwanamke wake awe na furaha, na tulikuwa tunaona namna ambavyo Harmonize anampeleka Kajala South Africa. Tulisikia pia jinsi ambavyo duka la mtoto wa Kajala ambaye anafahamika kama Paula, inaonekana pia Harmonize alitoa baadhi ya pesa ili kuweza kufanikisha. Tuliona hiyo safari yao ya South Africa ambayo Harmonize alionekana akihemea vitu kwa ajili ya mtoto wake huyo wa nje ya ndoa ambaye ni mtoto wa Kajala. Hasa Harmonize ameonekana kusikitishwa na kitendo ambacho aliwahi kukifanya kwa mpenzi wake, na hivi sasa ametangaza kwamba atabaki kuwa single kwa sababu akiwa single hatumii pesa. Na hiki ambacho kinaendelea ni kwamba inaonyesha wazi kile ambacho Kajala kakipata ni kikubwa zaidi. Yani Kajala kapiga pesa nyingi sana kwa Harmonize. Niambie hapo kwenye sehemu ya comment kama wewe pia unaungana na mimi kwamba mrembo Kajala amechukua pesa, yani ni kama amevuna mihela, unajua ile vuna mipesa. Hasa Kajala huenda amechukua pesa nyingi sana kwa Harmonize. Ukipiga hesabu ya range ambazo aliwahi kumnunulia na range moja Kajala akawa ameondoka nayo ambayo kwa sasa ndo anaitumia. Kwa hiyo ni kama tunaona Harmonize hakutarajia kabisa kutumia pesa nyingi ambazo amewahi kuzitumia akiwa kwenye mahusiano na Kajala. Nimekutana na baadhi ya comments nyingi sana na wengi wamekuwa wakizungumza kwamba kwa sasa Harmonize amepoa, na wengi wakawa wanasema kama Harmonize kapoa, ni mrembo gani hapa Bongo anastahili kutoka kimapenzi na Harmonize? Nikiangalia mimi nikawa napiga mahesabu, warembo wako wengi, lakini ni mrembo gani ambaye anaweza akatikisa kama akitoka kimapenzi na Harmonize? Mimi nikawa naangalia kwenye list ya warembo hapo, nikawa nawaangalia. Kajala nimeshamtoa kwa sababu inavyoonekana kamchuma sana, yani kachukua hela nyingi sana kwa Makonde. Na kuuliza wewe, vipi unaonaje Hamisa Mobetto akitoka na Harmonize? Yani Hamisa na Harmonize ndio wanadeti, wewe unasemaje? Kwa mfano akianza kudeti hii kapo itakuwaje? Tunafahamu Hamisa ana mtoto na Diamondplatnumz, ana mtoto na Majizo, umeelewa bana. Lakini kwa sasa tunajua Hamisa yupo yupo tu, hatumuoni kwenye mahusiano, hatuelewi, ingawa tunakumbuka aliwahi kupewa zawadi ya Range na huyo mwanaume ambaye yuko naye hajawahi kutuonyesha ni nani. Na kile kipindi ambacho tunakumbuka ilivyokuwa inasemekana kwamba anatoka na Rick Ross imeenda ikaisha na ikaonekana labda tu ilikuwa ni biashara. Hamisa alienda hadi Marekani akafanya interview ya Belea. Tunafahamu mambo yalikuwa ni mengi sana ambayo yalikuwa yanaendelea kati ya Hamisa na Rick Ross. Sasa hizi ni comment za watu jamani. Watu wanasema Hamisa Harmonize, Hamisa Harmonize, Hamisa Harmonize. Na mimi nikasema kama inaweza ikamatch hivi, yani Hamisa Harmonize, Harmonize na Hamisa, yani kama vile wanakuja wanakataa. Niambie hapo kwenye sehemu ya comment wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na kama tukimpa Harmonize Hamisa akakaa naye inakuwaje? Wewe unaionaje hiyo? Hamisa kwa Harmonize, penzi linaweza likawa jipya, linaweza likawa kubwa, linaweza likatikisa, watu wanaweza wakafurahi zaidi kumuona Hamisa akirudi mjini kama ambavyo Harmonize kamrudisha mjini. Kajala kawa top of the top, anapata madeals, anapata vitu vikubwa. Tunamuona saizi Kajala amekuwa ni content kubwa sana. Hasa vipi Harmonize akichokonoa hapo akachomoa betri akatoka na Hamisa, sijui itakuwaje kwa Majizo, sijui itakuwaje kwa Harmonize, kwa Diamondplatnumz. Lakini ndivyo ambavyo watu wanazungumza kuhusiana na hayo mahusiano kwamba huenda Hamisa Mobetto akitoka na Harmonize itakuwa poa zaidi, kwa sababu kwa sasa Harmonize kapoa sana, yani hana story. Tunamuona kwenye Insta story tu analalamika, anasema stay single rich, anatukana mapenzi, yani ni kama mapenzi ameachukia sana, hataki kuelewa kitu chochote kuhusiana na mapenzi. Lakini nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa kufahamu ni kwamba Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambaye mpaka leo hii ana tattoo ya mrembo Kajala, lakini pia ana tattoo ya Mtoto wake na Kajala. So ni moja kati ya vitu ambavyo vinawafanya watu wengi sana wanazungumza kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea, labda huenda penzi linaweza likarudi kama zamani na huenda Harmonize akarudiana na Kajala. Wengi wamekuwa wakizungumza hivyo na wakitamani kufahamu kama inawezekana. Lakini mimi nimekwambia, unaona ni mrembo gani hapa Bongo anastahili au anafaa kutoka na Harmonize kwa sasa? Mimi nimekutajia Hamisa. Sijui kitakachoendelea. Hamisa unamuonaje kama akiwa kwenye mahusiano na Harmonize? Je, hiyo kapo itakuwaje? Unaona ni kapo ambayo inaweza ikatikisa pia, ni kapo ambayo inaweza ikawa kubwa zaidi, na ni kapo ambayo inaweza ikawafanya watu wengi zaidi wakaifuatilia. Ni kapo kubwa sana kwa sababu Hamisa ana jina kubwa. Harmonize naye ana jina kubwa, lakini story behind tunafahamu kwamba Hamisa aliwahi kutoka kimapenzi na Diamondplatnumz, aliwahi kutoka kimapenzi na Majizo. Hawa wote ni wakurugenzi, mameneja wa redio na TV kama vile ambavyo ipo kwa Majizo, lakini pia kwa Diamondplatnumz. Kwa hiyo mimi nimeuliza tu kwa sababu kwa sasa kijana wa Kimakonde yuko single, na kama yuko single mashabiki wengi sana wamekuwa wakitamani kumuona kijana wao tena akiwa kwenye mahusiano. Ndivyo ambavyo wengi wamekuwa wakitoa comments, kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake kuhusiana na hayo mahusiano ambayo wanatamani kuyaona mapya, lakini yeye amesema stay single and rich, yani bora akiwa single anakuwa tajiri, lakini alipokuwa kwenye mahusiano pesa zake zote ziliisha kwa sababu ya kumhudumia mrembo Kajala ambaye alikuwa naye kwenye mahusiano. Mimi nafikiri walikuwa na enjoy wote, ila inaonekana Harmonize alikuwa anatoboka sana, alikuwa anatumia pesa nyingi sana kwa ajili ya kumridhisha au kumfurahisha mwanamke wake ambaye kwa sasa hawako pamoja. Kwa hiyo unaweza kuniambia hapo kwenye sehemu ya comment, wewe unatamani kumuona mrembo yupi akidate au akiwa kwenye mahusiano na Harmonize kwa sasa? Niangalizie warembo ambao wako Bongo hapa, afu niambie mmoja tu ambaye wewe unatamani au unahisi au unaona akiwa na Harmonize kwa sasa, Harmonize kidogo anaweza akawa na furaha tena. Niambie kwenye.